Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu hii leo siku ya Jumatano tarehe ni 14 mwezi wa pili mwaka 2024. Happy Valentine's Day kwa wale ambao mtakuwa mnapokezwa maua pamoja na zawadi mbalimbali, pongezi kwenu. Kwa wale ambao nanyi mtajihisi kwamba mtusukumie kahawa, asante tena zaidi. Karibu tuweze kusonga mbele. William Samoei Arap Ruto anazidi kupata pingamizi na mbio zake za sakafuni zinazidi kuishia mahakamani. Waswahili wanasema kwamba mbio za sakafuni huishia ukingoni, lakini za Bwana Ruto zinaonekana kwamba zinaishia mahakamani. Hii ni baada ya siku ya Jumatano tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2024 kuweza kuextend zile orders ama ukipenda sheria ambazo ziliweza kutolewa mnamo wiki iliyopita kuzuia serikali kuwalazimisha wazazi kulipa karo kupitia kwa mfumo wa e-Citizen. Vile vile kuwalazimisha wanafunzi kununua chakula kupitia kwa mfumo wa e-Citizen. Kesi iliweza kuchukuliwa mahakamani na mashirika mbalimbali kama vile kuna daktari ambaye anaitwa Dr. Gikenyi Magare kutoka upande wa Nakuru. Vile vile kuna mashirika kama vile ya Law Society of Kenya, Kenya Union of Post Primary Education Teachers yani KUPPET, Council of Governors pamoja na mambo mengi, mashirika mengine yalikuwa wamechukua kesi mahakamani kuweza kupingana na William Samoei Arap Ruto kuwalazimisha Wakenya kulipa karo kupitia kwa mfumo wa e-Citizen. Bwana Ruto anataka kuweza kutajirika mapema. The High Court has extended orders barring the government from compelling schools and other institutions of learning to use the e-Citizen platform to pay fees and other levies. High Court Judge Chacha Mwita extended the orders issued last week until April 17th, when the case will be heard. Justice Mwita suspended the circular issued by Education Principal Secretary Belio Kipsang requiring parents and guardians and students to pay fees and other levies through the e-platform. This was after Nakuru-based surgeon Dr. Magare Gikenyi challenged the directive, saying the decision was arrived at without public participation and without respecting statutory and constitutional safeguards. At the same time, several boards also filed the case, including the Law Society of Kenya, Kenya Union of Post Primary Education, KUPPET and the Council of Governors. Yaani wote walikuwa wanapingana na uamuzi wa Rais William Samoei Ruto kuweza kuwalazimisha wazazi pamoja na walimu pamoja na wanafunzi kulipa school fees pamoja na kulipa vyakula kule shuleni kupitia kwa mfumo wa e-Citizen. Dr. Gikenyi pamoja na Law Society of Kenya waliweza kuuliza serikali hivi, tunataka muweze kutueleza kipindi ambapo mzazi analipa karo, there is an extra charge of 50, between 50 and 100. Hizo pesa zinaenda wapi? Serikali ikashindwa kujieleza, and that's why conservatory order ya kuweza kuzuia serikali kuimpose wanafunzi pamoja na wazazi kutumia e-Citizen waliweza ama mchakato ule uliweza kusimamishwa. Just imagine wanafunzi zaidi ya milioni 3 hapa nchini, both secondary and university, watakuwa wanatumia e-Citizen na kila mwanafunzi atakuwa anakatwa between 50 and 100. Hizo pesa zinaenda wapi? Hizo ndizo Dr. Gikenyi pamoja na Law Society of Kenya wameweza kuuliza zinaenda wapi, kwa sababu Mwanaume mmoja atakuwa na keti katika afisi yake ambaye ni William Samoei Ruto, alafu yeye ameketi tu akizunguka kwa kiti, anaona tu venye mabilioni zinaingia kupitia kwa e-Citizen platform. Atakuwa anasanya between 50 and 100. Vile vile hawa wale ambao waliweza kufikisha kesi mahakamani kuweza kupingana na mchakato huu wa serikali wa kuwalazimisha wazazi kutumia e-Citizen, kwa sababu mtazamaji wangu, e-Citizen ukitaka kulipa karo utakuwa unatumia mtandao, smartphone, mtandao. What about kule rural areas, mahala ambapo hakuna network, mahala ambapo wazazi hawana smartphone, wako na kale kabambe kadogo, watakuwa wanalipa kivipi? Hilo ndilo swali ambalo waliweza kuuliza, serikali ikashindwa kueleza. Unajua serikali yetu makosa ambayo wanafanya, they hurry kufanya jambo without what we call public participation. Kuenda kuuliza Mr. Eagle 8, uko ready kulipa school fees through eCitizen? Madam Alice Msau, uko ready kuweza kulipa school fees through eCitizen? Mr. Peter, uko ready kuweza kulipa school fees through eCitizen? Wakuambie ndio au la, uone ubora wa kulipa through eCitizen na uone ubaya. But Ruto anataka kulazimisha kila kitu kifanywe haraka iwezekanavyo, yeye akitaka kujifaidisha, upande mwingine wazazi wakiendelea kupata hasara. And by the way, kuna issue ambayo imeweza kuemerge, kitu ambacho kimeweza kufanya hata mahakama kuweza kusukuma mbele kesi hii kusikilizwa hapa nchini. Mtazamaji wangu, serikali iliweza kulazimisha kipindi ambapo patient ama ukipenda mgonjwa anaenda kutafuta huduma yoyote kutoka hospitalini, unalazimishwa kuweza kulipa yale matozo ambayo unalipa kule hospitalini kupitia kwa huduma ya eCitizen. So maybe umeweza kuitisha 20,000 uweze kufanyiwa operation, unalipa through eCitizen. Sasa kuna issue ambayo imeweza kuemerge, mtazamaji wangu. Wagonjwa fulani wakaweza kuenda hospitali, walikuwa na mgonjwa ambaye alikuwa hali mahututi. Wakafika kule hospitalini wakaagizwa kwamba waweze kulipa zile ada ambazo wanatozwa kule hospitalini kupitia kwa mfumo wa eCitizen. Kipindi ambapo waliweza kuagizwa walipe through eCitizen, ile eCitizen ikagoma, ikagoma kabisa, ikakataa kurudisha majibu. Na kule hospitalini huwezi ukafanyiwa kama ni operation, upasuaji, huwezi ukatibiwa kama usimamizi wa hospitali haujaweza kuona message kutoka kwa eCitizen kwamba you have paid the required amount kuelekea kwa mfumo wa eCitizen ili uweze kutibiwa. Sasa swali ambalo nauliza, what about ulikuwa na mgonjwa ambaye anapaswa kuwekewa oxygen ya dharura haraka asija kaaga, umelipa through eCitizen, imekataa kurudisha majibu, so yule mgonjwa ataaga kutokana na kwamba eCitizen imekataa kurudisha majibu. So serikali inaharakisha mambo bila ya kuweza kufanya uchunguzi, and that's why kituo cha NTV kiliweza kufanya uchunguzi, kikatembelea hawa wagonjwa na wakaweza kuzungumza kupitia kwa ujumbe kama huu.
Tulifika kwenye hospitali hii ambayo maelfu ya Wakenya wanatibiwa kutoka kona zote za taifa. Huduma zake pia zimewekwa chini ya eCitizen na Wakenya wote wanatakiwa kulipa kupitia 222 222. Tunakutana na mama huyu ambaye tunampa jina Naserian. Naserian alifunga safari kutoka umbali wa kilomita 225 na kutumia muda wa saa 3:30 kufika hapa Kenyatta. Anatueleza kwa kawaida tangu mwaka jana yeye huondoka nyumbani saa 8 za usiku. Ameandamana na ndugu yake mdogo na amefika hapa kwa matibabu ya saratani ya matiti.
Nalipa, naenda baada.
Oh, so nyinyi line ilikuwa ndefu mkagojea.
Lakini ilikuwa imefika 6 ya asubuhi.
Bado ni wengi watu sana sana.
Mnapata watu wengi kabisa.
Naserian kupitia ndugu yake anatueleza jinsi walifika hapa siku iliyotangulia mwendo wa saa 12 asubuhi. Walipofika na kulipa kupitia 222 222, iliwabidi wasubiri hadi mwendo wa saa 9 alasiri kabla kupata ujumbe wa kuwa walikuwa wamelipa na walikuwa tayari kuhudumiwa.
Jana mliitwa baadaye ama mlirudi baadaye?
Rudi tu baadaye jioni.
Jioni jioni. Oh.
Wanasema huduma huwezi kuipata kama ujumbe haujarejea kuwa umelipa. Wao walisubiri muda wa saa 8. Walipofikiwa kutibiwa, wanaelezwa kuwa kuna mashine zilikuwa zimefeli na ndiposa tulikutana nao siku ya pili. Leo hii pia walifika saa 12 asubuhi na tunakutana nao mwendo wa saa 7 adhuhuri wakiwa bado hawajatibiwa.
Umeweza kusikiliza mtazamaji wangu. Hebu jiulize, ulikuwa na mgonjwa hali mahututi, maybe alikuwa anapaswa kuweza kuongezewa maji ama damu. Umelipa through eCitizen ambayo serikali inalazimisha Wakenya waweze kuhamia pale. eCitizen imeweza kukataa kurudisha majibu. Yule mgonjwa ataaga, yule mgonjwa ataendelea kuumia mpaka serikali ikuje kurudisha majibu. Umeweza kusikia kutoka kupitia kwa kituo cha NTV, mgonjwa aliweza kulipa pesa akangojea kwa masaa 8 ndio ikakuja kurudisha SMS. Hebu jiulize, ulikuwa na mgonjwa ambaye alikuwa na hali mahututi, in the next 10 minutes atakuwa amekata roho. So utakuwa unaongojea kwa zaidi ya masaa 8 serikali iweze kurudisha majibu, ndiposa mwanafunzi ama yule mgonjwa akuje kuhudumiwa. Tuambiane tu ukweli, tusemezane tu ukweli. So Bwana Ruto anafanya mambo mengine akiwa anataka kujifaidisha, kwa sababu hii ni njia moja ya kuunda pesa, hii ni njia moja ya kuunda mabilioni, kwa sababu hizi pesa zinaenda kwa serikali. There is that 50 bob, between 50 and 100 extra charge ambazo zinatolewa zinaenda kwa serikali. Atakuwa na keti yeye anaunda pesa, so anataka kuunda pesa akiwa anaumiza wagonjwa. Tutoke kwa wagonjwa tuende kwa wanafunzi. Mzazi umelipa through eCitizen, mtoto alikuwa anapaswa kurejea leo shuleni. Umelipa through eCitizen. Kipindi ambapo umeshalipa through eCitizen, eCitizen ikuja kurudisha majibu kwamba umelipa ile school fees after 2 days, mwanafunzi atakuwa amechelewa kurudi shuleni, masomo yatakuwa yamempita. Muona disadvantage? Yaani Bwana Ruto yeye anataka kuunda mamilioni akiwa anataka kuwatesa wanafunzi pamoja na wazazi. Pili, wanafunzi wa vyuo vikuu ambao wanalazimishwa kwamba wakipata chakula kama ni chajio, chamcha kule shuleni, wakipata maankuli waweze kulipa through eCitizen. Mwanafunzi amekula aende kulipa through eCitizen, ikatae kurudisha majibu, si yule mwanafunzi ataenda kuchonga viazi? Si yule mwanafunzi atalazimishwa aweze kuaibishwa aende kuchonga viazi? In the name yetu kwamba serikali inataka ku raise more funds, lakini ikiwahangaisha Wakenya. Tutoka hapo. Wengi wa wazazi ni wale wazazi ambao wanafanya vibarua kule shuleni, then wanaandikiwa kwamba wamelipa school fees. How are they going to pay the school fees? Wewe ni mzazi, hauna kazi ambayo inakupea hela, umepanda miti katika shamba lako, umeona kwamba ile shule ambayo mwanafunzi wako anasoma inahitaji kuni, umeamua kukata zile kuni uunde kuni nyingi, usichukue kule shuleni ili mwanafunzi wako aendelee kusoma. Na kipindi ambapo umechukua kule shuleni, shule itakuwa imekuandikia kwamba umeweza kulipa karo. How are these parents going to pay school fees through Firegood, through eCitizen platform? So watabebana na kuni zao kwa kichwa, kwa lori, wachukue mpaka Nairobi kwa portal ya eCitizen, wawaambie kwamba sasa tumeleta kuni, tuandikie school fees. What about wale wazazi ambao wanachukua maharage kwa shule, wanachukua mahindi kwa shule, wao wataenda kufaidika kivipi? Tuambiane tu kweli, mtazamaji wangu. So serikali hii inazidi kufanya mambo kwa pupa bila ya kuweza kuangalia Ni madhara yepi ambayo yatakuja kupatikana? Serikali inasema kwamba wanataka kumaliza what we call extortion, wanataka kumaliza what we call corruption kwa mashule. Kama wanataka kumaliza corruption, eti wanataka kuangalia jinsi ambavyo walimu wanatumia pesa za karo, si waende waitishe tu banks. I think kwa kila shule iko na bank account, na kipindi ambapo shule inaenda kuwithdraw pesa kutoka kwa bank account, nadhani kwamba kuna bank statement ambazo zinabaki kwa banks ambazo haya mashule yameweza kutoa pesa. Si waende watoe tu bank statement kutoka kwa mashule, yani kutoka kwa bank, then zile bank statement zieleze jinsi ambavyo haya mashule yameweza kuwithdraw hizi pesa, kuliko kuja kuwahangaisha wanafunzi. Pili, what about chakula kimeweza kuisha kule shuleni? E-Citizen portal imekufa jinsi ambavyo inaendelea kukufa sasa hivi, wagonjwa wanazidi kuumia, wazazi ama wanafunzi wataenda kubaki njaa kule shuleni mpaka siku ambayo serikali itatuma pesa. Wazo lako ni lipi? Unapongeza mahakama kwa kuendelea kupiga breki mchakato wa William Samoei Ruto kuweza kulazimisha wazazi kutumia e-Citizen platform, ama unasema kwamba mahakama imeweza kufanya makosa kusimamisha e-Citizen school fees payment? Sema nasi tuweza kupata wazo lako na rejea na mengi tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8.